Nilifanyikia oil ya Turkana.
Nani?
Oil, eti oil ya
Oil ya
Oil, oil, oil.
Turkana.
Turkana.
Oh, oil ya Turkana I think bado iko.
It's too expensive to extract.
Ah, walisema like return on investment ni kidogo, like I make a lot of sense
Kitu kama hiyo.
Yeah.
kuinvest billions alafu hata haitoshi kuexport, unaona.
Mm,
Yeah.
mm,
Alafu unachiki yeah.
Mimi mwaf, future yangu ya Africa, nikiuliza opinion yangu, ni farming. Hakuna kitu ingine.
Yeah.
mm,
Like farming kwanza, juu shida ya Afrika jo kwanza ni kulisha watu wake, unajua, na hiyo ni kitu iko within our like control, unajua.
mm,
Like kama Afrika tunge concentrate kwanza tuweze kujisustain kwanza na chakula kwanza.
Yeah.
Hizi stories zingine za oh sijui energy nini, yani ingekuwa tu ati kama Kenya the only thing tuna import ni energy, inge like maisha yetu kama Wakenya ingekuwa rahisi sana.
Yes.
But sasa sisi tuna import kila kitu mazee, hadi mitumba, hadi nguo za kuvaa vitu, na tuko na land enough ya ku grow kama cotton na kuji manufacture some of these basic things.
Yeah. Yeah.
But sasa juu I think focus zetu ziko kwa vitu tofauti sasa yani dependency yetu on the West iko so high that sasa watu hata wamesahau hata kujilisha sisi, yani the basic thing ya farming, tulishe our own people.
mm,
Hiyo ndo mimi nikiuliza opinion yangu naweza sema we look at agriculture kwanza, alafu ndo tufocus kwa hizi vitu zingine.
Yeah. Hapo vile umebonga juu ya nini? Second hand clothes imenikumbusha vile IkoNini ilianzaga. Ukienda kwa zile video za kitambo kabisa za IkoNini utaona interview fulani ya nani ilikuwa funny sana. Ni clip short ya G-Money.
Mm.
G-Money akiongea juu ya ngodha second hand Jamaica.
Mm. Mm.
So ati Jamaica ngodha second hand zinaitangwa pupina. Unajua someone else has already pooped. Unajua hata uko wewe ndio master wa kupanguza rasa, kuna siku uli have a bad day. Unajua? So ile siku msa ali have a bad day na hii ngodha first hand, siku na hiyo shonde yake, ona kama mkuu kushonde je hiyo shonde ya so unacheki hiyo. Lakini Africa su choma sana. Kwa hata vitu kama ngodha unataka kuvaa second hand, unapata msee ameenda Gikosh, yuko pale ameinuana na kangodha ka second hand. Na siku hizi at least kuna wase wanazishona locally zinauzwa, but I think pia kuna hiyo like aspect.
Mm.
Ni vile hatujaget msee wote ametujoin kutoka States, but ningetaka tubonge juu ya vitu fake States, because wase assume ati States kila kitu ni origi. Unajua ni hard sana kuconvince, tulibonga juu ya story kwa hiyo podcast, ni hard sana kuconvince Mkenya that States kuna Nike fake, kuna Jordan fake, kuna kila kitu fake, unacheki. Alafu sasa kuna vitu originals pia na vitu kaa hizo.
Yeah. Mm.
Then kuna wanajiita Fisi Loyal Official, alikuwa anasema let's talk about the greedy mofos who call themselves men of God preying on the poor. Kama Kanyari ako na TV channel anakula do daily from innocent people who are looking for false hope.
Topic fit hiyo sana.
Religion and Africa. Kwanza oye nini Germany iko aje? 'Cause nakumbuka ile time nilishia
Mazee, acha nikwambie, hapa wasi hata waendi church bana.
si ndio?
Nilishtuka mbaya. Like church ziko literally empty, wase kama wase saba, service wase 1 2 3 4 5 6 7. Mimi nilikuwa na expect hapa wase juu like like kama mimi naishi Bayern, ni Bavaria, ni it's a very Catholic like state. So venye nilikaa hivi nilikuwa nafikiria okay, like wase watakuwa very serious about religion, but wase huku ni ma atheists mbaya. Like ni kama walikuja wakatuuzia Biblia wakarudi huku kuendelea na maisha yao.
Si ndio jo. Yaani sio unasema majuu Yesu yuko kwa wall hivi anasikia baridi, hakuna ile joto ya congregation.
Mbaya, anapigwa na njeve mbaya, hakuna mtu anamfunika maze.
Hakuna. 'Cause nilisikia hata nini ile time niliangukia ka trip ka Netherlands, kuna time tulishia kwa bar fulani na hiyo bar ilikuwa na hizo windows za church. So alikuwa anasema ilikuwa church kitambo, but vile ili nini, so umse ali take over bar yenyewe, hakushughulika hata kuchange sijui nini, yali hata zile tu windows za Yesu tu ziko hapo na kazi ikaendelea hivyo.
Mm.
So but unajua kama Africans inakuwaga yani I think it's the easier solution. Unajua ukiambia msee that for you to solve your problem itabidi you do 1 2 3 4 5 6 things.
Mm.
Alafu ambia the same person for you to solve your problems funga tu macho alafu
Piga magoti.
mm.
upige magoti, something might happen.
Piga magoti, omba, vitu
Unapata utapata
Mm.
zita happen. Eh.
msee atachagua the easier option, unacheki.
Mm.
Na hapo ndio inafanya Africa tunaendelea kuchoma picha tu hivyo tu kabisa.
Mm, mm,
Yeah.
Lakini inafaa tuache ujinga, by the way.
Mwaf, hiyo
I mean, hizi ma religious books hizi tu ni bullshit tu.
Yeah.
Watu tu wafikirie tu, wafanye kitu ambayo inafaa
mwaf,
Hizo
kufanya.
mwaf,
comments zitakukujia.
Inatakana kufanya.
Hizo comments zitakukujia.
mwaf.
Yeah.
Mimi
No, hizi tu ni bullshit tu.
Yeah.
personally, for instance, mi nimegrow kwa familia ya KSDS staunch mbaya, lakini like as you grow, mse ukisoma soma, ukianza kuuliza, ukijiquestion a lot of questions, unaanza kuquestion religion.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Lakini mimi niko na theory fulani juu ya religion ama believing in a deity, yeah?
Yeah.
Mimi huwa na si advocate for watu wakuwe kama sheep, like wa follow things sheepishly, yeah?
Yes.
But believe it or not, kuna watu they really need hiyo the false hope.
Mm.
Kuna watu bila hiyo false hope hawana life.
Yes, yes, yes. Yeah, yeah.
Like kuna watu their only motivation ya kufanya anything ni juu tu aliomba usiku, anafikiria kuna mtu mahali ata enable, atamuenable, unaona?
Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah.
So hiyo the spiritual part ya religion ndo inahitajika Afrika, lakini ile kuanza, oh, sijui kufollow ati, oh, kutoa sadaka, sijui panda mbegu, hiyo ndo bullshit.
Mm. Mm, mm.
Watu wanafaa kuelimishwa itolewe, but
Unapanda mbegu alafu unapata pia nini anaitwa pasta anapanda mbegu juu ya wife wako pia.
ya wife yako bana,
Yeah, jo.
No.
Ama pasta au enjoy mbaya. Hizi stories sijui za inaitagwa nini hizi za stories za nini za kesha.
maisha mbaya.
Yeah, hao mapasta uenjoy. Kwa unajua kitu moja ile unajua nini au semaga like the biggest equalizer ikikam to hizi stories zote kiasi na kuwaga ni sex. Cause you can fake so many things, lakini sexual urges ni a whole other thing. Unacheki? So unapataga like place kama Rome saizi hata vile tunabonga, si huko ndio headquarters ya Catholic. Niko sure kuna kaboy fulani saizi kanafanya vitu akafai kwa kanafanya, unacheki? Yani tuna joke juu yake ni kitu hatufai kujoke, but that's how much. Alafu unapata juu ya religion huyu mtoi anaambiwa like a god ame accept, so fanya hivi hivi hivi. So but hata shida yangu inakuwaga hivi, like if we could go back to the original African gods, because the African gods walikuwaga somehow result oriented. That's why tulikuwaga ni pastoralists and nomads and what.
Yeah.
Ilikuwanga kukianza kukauka tuna move.
Yeah.
But siku hizi kitu religion imedu ni kukianza kukauka tunakaa hapo tuna pray. Unacheki? So ndo nasikia kuna mpaka hii village moja Cameroon ile ilikuwa karibu na kivolcano. So volcano ililipuka, alafu hiyo sijui carbon monoxide ikaenda ikakila whole village. Do you know wasa walikama hapo kupray? Unacheki? Alafu kupray, sijui volcano tu after some time poof, ingine watu wanakufa.
Yeah, no, yeah. Yeah.
Unacheki? Till msee akamwambia ni aje mnadedishwa na carbon monoxide.
Yeah.
Hakuna no amount of prayer, no amount of what is going to save you from this.
Yeah.
So kuna hiyo element, lakini still pia unajua ukiangalia vile watoi chuo wanafundishwa, mi nakumbuka tukifundishwa evolution chuo ilikuwaga just another topic, haikuwa like something to take seriously. Ilikuwaga zile za okay, today we are going to talk about evolution, so we came from Homo erectus to Homo habilis to Homo.
Yeah.
Haikuwa kuambiwa like hey, haikuwa kwamba ni marelatives wako jo, ni marelatives sasa nyinyi mmefika hapa.
Ilikuwa zile za kupass exam.
Haikuwa hivyo.
Yeah.
Sisi wote tulikuwaga like hey, unajua nani, kuna Adam na Eve, kuna wazungu wawili walienda wakafanya ngono alafu wakazaa watoto wazungu, lakini wewe grandfather yako alikuwa mtundu akafanya wakakuwa black. Shetani pia ni black kama wewe, alafu now go and face life. Na check it. Because hata kuna hiyo time ulikuwaga kitambo tukiwa toi, ulikuwa ukitembea kwa streets, ilikuwaga wapi ile place inaitwa River Road, kulikuwa na picha za Yesu white, alafu nakumbukaga Devo alikuwa na afro ya black, mpaka leo sijaisahau.
Yeah.
Alikuwa na afro na hiyo picha inauzwa Africa.
Yeah.
How then do you grow up as kids knowing like
Yeah. So unakumbuka ile experiment ya majuu ya tutoi tuwili, dolls, yeah, toys.
toys? Yeah.
Mtoi anaonyeshwa the white one and the black one, anaambiwa choose which one is the bad one and which one is the...
Yeah, yeah.
Yeah, so it's the same thing.
And I choose the black one as the bad.
Yeah, exactly. But now when it happens here, that's more fucked up.
Yeah, nacheki jo.
Like we are 99.9% black, so we are all bad.
Yeah.
Are you serious?
Kuna hiyo element. Alafu kuna msee ametuuliza,
Mazee mwafu huko nasikia mnaombea hadi maji jo inakuwa safi jo. Kenya jo bado tuko nyuma.
yeah, Kenya tuliombea maji jo. Alafu najua iliombewa maji na ni a future first lady jo. So akisema ni hivyo ni hivyo jo.
Bana.
So sisi tuko hapo. Huyu ni Oscar amerudi, eh.
Oscar amerudi, yeah.
Alafu kuna msee ametuuliza hapa juu ya basketball.
Kwanza mimi nilikuwa suggest zingine uinvite makomo na
Hiyo ni mic ya nani?
Oh, Oscar, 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 itabidi usikize na headphones tafadhali.
Sikiza na headphones.
Otherwise hiyo sound ina loop back.
Kuna msee ameuliza hapa juu ya b-ball, kaa tuna watch basketball.
Nimemiss hizo game zote.
Kitu funny ni nilijipata majuzi, ilikuwa when hii game ya majuzi imechezwa, nilijipata niliamka asubuhi, nilishtuka tu ile nimeamka, nikasema acha ni watch.
Yeah. Yeah.
Nini wale ma light skin jo walishangaa this time jo.
Mi mpaka imeanza kunishtua, although kuna wase wanasema, ah, itapass. But walinishtua.
Nini walicheza jo, inaitwa Celtics.
Celtics juu wakianza nini ma threes, yes, threes zao zinakuwaga, alafu wako defensive.
Alafu unajua alafu coach wa Celtics ni African, so tunajua yani kuna ile ni half African, na unajua vile mimi huwa mimi nikiwa natoka Mwafrika fulani pale naanza kufikiria like jo.
Yeah.
So nilikuwa nataka Warriors washinde.
Yes.
Lakini after kujua huu coach ni African, alafu ni chalia, unajua ni chalia nani?
Yeah.
Nia Long.
Yeah.
Yeah, ni chalia Nia Long.
Nice.
Alafu apart from that Nia Long ni half sister wa Somoa. Just unajua hiyo Somoa Chandler, ule comedian.
Yeah. Okay, simjui.
Unajua Somoa? Wase nani anajua Somoa jo? Mimi ni waga ni mtu napenda stand up comedy sana.
Ah, mimi simjui.
Kuna
Mwafu uko business ya US, uko knee deep ndani hizi vitu zote hizi unajulia wapi wote?
sisi tuko kwa the entertainment industry, so tukiwa kwa the entertainment kuna vitu lazima tulearn.
Yeah, so there's a
Alafu huyo dem anaitwa Somoa, like one of the reasons why namjua ni cause aliwaifanya a certain joke that I found to be super funny. Kuna joke ashaifanya juu ya how girls have sex with a rich person versus a poor person.
Yeah.
So anasema ati vile ati kaa angepata, alikuwa anapatiana joke juu ya ati vile Tiger Woods alilala na madem over 160 na hakuna dem alipata ball.
Yeah. Yeah.
Hey, kwa ati kwani kichwa yake ni mbaya?
Yeah.
Ati hata Tiger akishamaliza angerusha tu miguu juu aiache hapo mpaka hiyo nini ingie na lazima make sure je. Alafu alikuwa anasema ati nini, ati vile ati akiona chali amesota na atumii raba, ationa tu sura ya chali inaanza kuchenja, namwambia wewe sijaribu kumwaga hapo jo.
Yeah.
Toa hiyo kitu chap chap jo.
Maybe jina ndio sijui, but nitacheke.
Yes, unacheki Somoa, unacheki ameandika Somoa is lit.
Yeah.
Huyo dem ni mkali, ni mfani sana.
Yeah.
So nini, Obi, miwaga mtu like comedy, napenda sana comedy, so I watch a lot of that.
Yeah.
Like, apart from that, just the fact that tuko kwa media, tuko tunajipata somehow tukipush to entertainment, yani vitu zina happen kwa the entertainment world. So kitu kama B-ball, sita kudanganya, miwaga mui watch finals peke yake.
Because waga zina come immediately after Premier League imeisha.
Cause
Yeah.
alafu kitu ingine ni sielewagi rules. Unajua nikiwatch niko zile za so nataka tu kuona like sijui how many fouls, niko like shit, nika kuwatch nini Super Bowl.
Oh. Yeah.
Wasa wako States jo, hakuna internet States jo, hakuna msa States ana tujoin hapa tubonge juu story. But kitu kama Super Bowl hivi, kuna time watch Super Bowl ile tu for the hell of it, si understand what's going on, but naona the excitement, yani wa ma Americans wako zile za this is the greatest event in the world.
Yeah. Super Bowl na mi mzi. Yeah.
Niko like, hey, hii world jo imeishia California ama San Diego.
Imeisha iko.
Najua zile za kuna mtu anasema Maf, by the way, Popcorn aliosha Kenyans kwa event, alifaa kuhost April. Popcorn alikuwa anafaa kukam. Unajua story ka hiyo?
Mzee, sikuwa najua.
Oh, okay, sijui jo.
Yeah, kuna vitu zingine.
No, kitambo kulikwanga na cricket Kenya. Sijui what happened.
Cricket. Na tulikuwa tuna represent jo. Ule msee anaitwa nani? Bado yuko alive kweli?
Kwa represent VC.
Alikuwa anaitwa Odumbe ama alikuwa anaitwa nani?
Wakaitwa Odumbe.
Mse fulani ya cricket.
Odumbe bado yuko? Kwa nafikiri kuna time alikuwa msick.
Acha niangalie.
Yeah.
Kuna time alikuwa msick. Msee yote ule anatumia namba yangu ile 0722, hata kama umerusha message kat tujaongea ni juu pia tunaitumia kurecord.
Yeah, tunaitumia kurekodi huko hivyo.
So ile kitu ita happen saizi vile unachikio kamera ina do hivi, tuta re-edit the whole thing using clips za hii na clips hizo zingine, so haitakuwa na hiyo whatever.
Yeah.
Lakini sasa kuna mavitu kama comments maybe zitapotea, hatujui, we don't know, we'll figure it out. Najua.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Maurice Odumbe na alikuwa na brother yake anaitwa Edward Odumbe na
Yeah.
Yuko Morris bado yuko mazi.
nakumbuka.
Ah, watu walikuwa on fire hiyo time.
Wako.
Wako?
I think kuna time tuliwachangia, I think huo Morris.
Ah.
Story yake ilikuwa online juu ya my health complications.
Oh, okay.
Mwaf nilikuwa na swali, eh?
Yeah.
Mbona like mse kama wewe, si tuseme umekuwa in the radio industry for long, mbona huwa mko invested so much kwa US, huwa you almost don't care about the UK ama Europe, like hii showbiz industry?
Oh, okay. Unaweza sema a show business sema ni two things, eh?
Na I find it very curious, eh?
Music utajipata two places automatically, international outside Africa utajipata US na Jamaica.
Mm. Mm.
Mm, mm,
US na Jamaica juu ya nini? Reggae, hip hop, R&B, una understand? Lakini sasa ukikama Africa sasa, of course kuna all our countries, but hiyo ingine, alafu movies karibu zote zinatoka US.
Yeah.
Like angalia some of the biggest actors, like mse kama nani, huyu mse wa Luther naitwa Idris Elba, ni British but yuko wapi?
Mm.
mm,
Yuko America. Like if you want to make it, go to America.
Iko US, yeah.
Huyu mse amedu Northman waga ni, I think ni Mswedish, huyu sijui Skarsgård sijui nani, but I mean, kila mtu enda States, unacheki?
Mm. Mm. Mm.
Hata Lupita ilibidi apite tu aende States, unacheki? So kuna hiyo certain level ya, angalia hata nani huyu msee, this comedian, for him to be as big as he is, he had to go to America.
Yeah, Trevor Noah.
So si ati tuko invested na States, it's just that hiyo ni the headquarters. Kama football lazima uende Premier League ama Bundesliga ama what ndio tuku recognize. So tunaangalia kama Kenya, saa hizi tukibonga juu ya some of the best, lazima tubonge juu ya Mariga, juu ashaicheza na Messi.
Mm. Mm.
Unaona anaitwa brother yake Wanyama, ashacheza na Messi.
mm,
Mm.
So kuna ile a certain level of like for you to be the best of the best kwa entertainment, America, you'll find yourself somewhere in America.
Yeah.
Hata like African musicians akina nani, akina Wizkid,
yeah.
Burna Boy.
Wizkid na akina Burna Boy. Unacheki saizi Burna Boy vile amesell out States, wasa wanaanza kubonga juu yake. Unacheki Wizkid anatumia private jets. Why? Because America ikisha kukubali, hata msoto iko like, zi wacha hapa ni wacha pia mimi nijitoe, unacheki? So
Huwezi sota.
But I think pia message inafaa kuspreadiwa, especially kwa music industry ya Kenya. Our kama ni msee ni like upcoming wase, kuna a very big market huku Europe. Europe especially Africans, watu wako lonely sana. Like hakuna a lot of events zenye ziko focused kwa Afrika, unaona? Sa like wase wenye wanadai like wale, mimi opinion yangu unaona musicians wengi wa wana focus kama kina Chipukizi, nilisikia ile time alikuwa kwa podcast, like ni kama focus ya kila msee almost ni US, lakini huku especially nakwambia manaija maoga wame make killing kutoka kwa Europe.
Mm,
Oh.
Naona ni kama ni unfortunate kiasi wa Kenya ni kama hawaja discover hii market ya Europe juu wase wengi pia wana
But I also think accessibility waga
But
I think ni showbiz, it's showbiz too, marketing strategies pia ina depend pia vipi.
the ease of access as well.
I think US wanajimarket sana.
Mm.
US wanajimarket sana.
How easy is it to like go to the UK or Germany?
Alafu vile
Kitu funny ni it's actually, I think it's actually easier than kwenda States,
exactly accessibility.
easier at kwenda States, eh?
but ni vile kuna the language barrier, kuna like a lot of stuff zile
Mm.
Mm, mm, mm,
zitafanya ufind kwenda ni hard, nacheki?
Mm.
Alafu unajua pale unaenda unapata the real Aryan nation, yani kamseni ka white kabisa, yani ile unacheki?
Mm. Mm. Yeah, huko ndio the Africa.
Yeah, so kuna hiyo aspect yani ya nini, but it's actually easier, but it's ni tricky kiasi. Nacheki kuna msee hapa anasema, na pia kupatia an example, anasema Nasty C alisign for Def Jam. So kuna hiyo story. So hapa hakuna mtu watch Bible. Jeff Obi, you watch Bible? Cause vile mimi nasema hata leo ikinipata asubuhi nitawatch, lakini kuna rules sijui.
mm.
Siko leo asubuhi kaskoro.
Yeah, ni leo.
Ama kesho.
Maybe ni soka tu.
Mi ni mse wa Golden
Soka, eh?
mi watch Golden State Warriors, nimeona kina Klay na kina Steph,
Mm.
Yeah.
but this hii final sijawatch sana juu Germany mazee, accessibility to hizi, najua Wajerumani hawapendi watu wa US, so hata content ya US huku haiko available sana. Like so kuona hata I think hata kuna NBA, I think hakuna, like hakuna ama I am not sure, but I don't think kuna like service provider mkubwa na offer ya NBA, so kuwatch magame ni hustle, eh?
Oh. Oh. So inakuwa kama sisi, kuwa si kama sisi.
Yeah.
Mi nafikiri nikikwambia niliwatch game, nilikuwa na watch na ABC ya States. Na niko Kenya. Sasa hiyo technology ni nusu ya kuonana.
Mm.
Unabonga na wase wako States hapo wanakuhook up chap chap, yani unajua.
But sasa Ujinga sasa ya huku ni nikipatikana nikistream illegal nawekwa kwa ndege nirudi Kenya. Sasa sometimes pia Afrika, hiyo ndio uzuri ya Afrika, unaweza stream vitu illegal, hakuna mtu anajali.
No, but I think what Mwafi is saying, see, not illegal as such.
Huku
It's like watching Netflix ya US ukiwa Brito.
Zack, hiyo kitu mwafu akiwatch ABC Kenya ni illegal.
Yeah.
Hakuna two way about it.
Ni legal, lakini sasa tunakwambia tumia VPN jo, buda jo huko. Ama ucheki vile.
Do you know how crazy China is and niggas still watch?
Zi. I know, I know, I know.
Do you know how
Like huku,
Unacheki hata
crazy China is?
yeah.
'cause hata kuna kitu moja nani amesema, Alex Red amesema kama uko na Fubo TV utawatch.
Mm. Mm.
'Cause kitu interesting, I think Fubo TV wanakuwa na package kaskorong ya $8, eh?
Mm.
Kaskorong package ya sports. I don't know, maybe ni make mistake.
Mm.
Alafu wamekuwa wakisema that wata stream in 4K.
Mm.
So wacha tu speed za Kenya zikikajap. Ai, mimi naenda Fubo jo. Wacha speed vile ku stream 4K na 20 MB ni shida.
Mm. Ni shida.
Unachiki itashinda ikibafa ikini. Lakini mimi nataka yani nionekana ni ile time na sweat, nataka kuonekana ule fala anaitwa nani?
Mm.
Kaa Teta pia na sweat. Ama ni mimi peke yangu tu nimekasirika. Unacheki, so kuna hiyo element ya nini? Kwa hata kama saa hizi tukiangalia hii nini vile World Cup inakam. So World Cup Kenya kutakuwa na SuperSport, si ndio?
Mm.
Na SuperSport watakuwa expensive as hell.
Mm.
So juu ya technology pia kuna BBC, na BBC itakuwa free. Na BBC kaskorong watakuwa waki stream in 4K.
Mm.
Sasa itabidi tu DStv wanok mlango za kila mtu. Juu ya BBC ni free because BBC watakuwa wakishare rights zao na nini? Watakuwa wakishare rights na ITV. Mseiko Brito, kama nimedanganya niambie, but mimi najua hivyo. BBC na ITV ndio aga.
Maze kuna jamaa ana spam ma comments, wase wengine wananga akili ni.
Anatuspam mbaya jo. Hawa kosagi jo. Mpaka kuna mtu anauliza jo, huu ni nani?
Ah, kawaida yao.
Jo. So story gani tena tunaweza changamka nayo jo?
Kawaida yao.
Nimecheki.
Mazee niliona story ya Huda, sijui Mtanzania, sijui jamaa anaitwa Jux. Hiyo story ni naweza
Oh.
See, it's not just a video. I think it's a music video.
Yeah. It's either music video ama nini, but still pia it's ina bring up a very interesting conversation juu
die.
Mm.
ya socialites.
Mm.
Like every time you look at a socialite, do you feel like I'd want to sleep with that girl? Do you get that feeling?
No, not me.
Because how do socialites become socialites?
No, no.
They become socialites and somehow they end up even charging for sex, ama?
Mm.
Kas corona.
Always, always.
Kuna wale wako wamepita hiyo level ya kucharge for sex.
But sasa shida ni
Wana charge for peeing on niggas. You know there are niggas who somewhere in the Arab Emirates want to be peed on.
oh.
Yeah, so
Mazee mwaf, shida hii story ya ma like au ma slay queens na nini, like hata si wase wengine tukiamua sasa hatutaki mambo yao watu, mazee kuna kuanga na masimps huko nje mazee,
Oh, yeah.
mm.
like mse atafanya yani, hao ndo kwanza wametuharibia hata market ya mademu Afrika.
Hey, hiyo ndio kitu nashindwa kunakaa vile Omanyala, vile udem aliji offer to Omanyala na Mr.
Mm.
Omanyala akamdismiss. Unacheki?
Mm.
Cause kuna design ingine ile ukifika a certain level you are no longer attractive. Sijui kwa nini, unaweza kuwa ni msupu kabisa, lakini men are still men to some degree.
Yeah.
So kuna ile design ya tunaangalia design ya vile umejiportray, ni kama uko na body count ingine high kabisa.
Yeah. So
Unajua, I don't want to be the 97th dude. Unacheki yani?
ile story yenyu ya sijui si sabuni, wewe nenda ukaambie mse wako huko si sabuni.
Yeah. Yeah, unacheki so
I don't give a fuck.
Mwaf, hiyo opinion uko nayo mwaf, ni wewe peke yako.
Yeah.
Maniga wengine huko nje mzee hawajali
No, yeah, like I'm telling him, especially huko Dubai, sijui and where.
Najua hawajali. Yeah.
Hey, niggas is paying so much money to be peed on.
Si nakwambia cause you still have to respect, like tukibonga juu ya huyo dem, you have to respect her. Like for you, do you know how many girls have vaginas in the world? Najua, na by girls namaanisha the African definition of a girl, not the American.
Yeah.
Ajua the American definition of a girl ni fluid. But Caitlyn Jenner is a girl. Na bado yuko na penis. Z. Mi nasema like the African.
bwana.
So if this person can be able to monetize her body, unajua, na atengeneze do na ichange life yake, you have to respect it somehow.
Yeah. Mm. Yeah.
Because unajua kila mtu atakuwa like, you're going to hell. We all going to hell. At the end of the day, we've all done something that means tunaenda hell.
Yeah.
So actually respect the hustle. The only thing is, tukiwatch TV, kuna kuwaga na ile, sijui kama mademu, I think hata mademu wakakaa sisi. Unajua ile una watch TV Unaona kadem kwa like, hey, ule akinipatia jo tunaweza vurugana.
Mm. Yeah. Tunaweza vurugana.
Mi nikionaga ma socialite sigetigi hiyo feeling, cause naona like, oh, amevurugana na wase wangapi tu, sitaki kuwa huo mmoja ase unacheki, cause kuvurugana poa ni ile mnavurugana design hata kama kuna kondiko ni tuende tuendete, lakini unajua place hata bila kondiko na unaanza
Yeah.
No, there are always some other niggas, by the way.
kuogopa.
There are always some other niggas pia hapo hivyo.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Ukianza kufeel like, ah, this is too much. So unacheki, so kuna ile nikiona Jux sikuwa jealous, unajua nikuwa zile za, ah, unajua mse mwingine, tukue honest, Zack, every dude alikuwa jealous of nani, Joho.
Yeah. Mm. Yeah.
Vile Joho alivuruga kale ka ule wa Shimo la
Kale ka
Ule beshe ya
Tewa. Pale tulikuwa like, Joho jo, next.
beshe ya Taenga Chira.
Unajua hapa tungeulizwa next, sasa ingekuwa next, lakini wacheki ingine ya Huda
Sa,
Mm.
next, zijo
I see.
mwaf, on that point, wacha nikuulize, definition yako ya bad, like a bad chick ni gani?
Huda.
A bad chick, unaona? Kama Lori Harvey hivi, like definition yako ni gani? Like, assume hauna bibi.
Yeah.
Sasa tu describe definition yako ya bad chick.
Shit.
Zack, pia unaweza tupatie opinion yako.
Mi shida yangu itakuwa moja. The only time nita classify them as a bad chick ni ile time tuko ndethe, unacheki, na tukiwa ndethe anifanyie kitu ile sikuwa na expect, unajua ile inibambe, but still akuwe exclusive to some degree, ikuwe si kitu yofanya na watu wengi, so ndio ni feel.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
So I guess that's why I'm not looking for a bad chick, unacheki, ati I'm not looking for her, unacheki. Kuna wase wale wana look for me, na look for the simpler things, kaa vile nilikuwa na watch nini stand up ya Katt Williams akisema like akilala na dem alafu like vile nini sex waga different, but akipata dem yuko creamy, ati that's where he's in heaven.
Yeah. Mm. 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 Mm.
'Cause pia muwaga mse wa creamy waga inanimaliza, unacheki. Lakini kwa mse mwingine utapata kuna mse creamy na mkatsia.
Eh.
So unacheki, so everyone has their own whatever, but I don't want a bad chick.
Juu ni ma yeast infection.
I don't think I want a bad chick.
Mm.
Ati
Juu cream ni ma yeast infection tupu, mwafu.
zi cream ni ile na kuonyesha jo buda unafanya kazi mzuri jo juice ana ile nani nakuwa MC Lyte. MC Lyte alikuwa anasema sijui like the waters of Kalamazoo. Hiyo ndio tunataka sisi jo.
Ninja so ni yeast infection.
Ati yeast infection, si. Yeast infection utainusa jo. Hiyo utainusa tu itakuwa ni nini. But
Lakini mwaf, reason nimekuuliza hivyo, like kama mwanaume huwezi niambia ati hakuna celeb unaona, as much as unajua body count yake iko, achana nao kina Huda, hawa watu wana overdo it, but ule bad chick, ule dem unaona tu hata venye anajicarry kwa screen jo, nasema huyu hata behind
yeah. Body count. Mi body count matter jo. Mi ni old school kiasi. Unachikana najiita Mwafrika jo. Mi ni old school kiasi. Ile sitaki ukuwe na experience kunishinda. Unacheki yani tukifika pale kwa ile arena alafu na feel like wewe ni Spartacus kunishinda jo, niko z. Na nafaa ku so mi ikikuwa alafu ikuwe public. Unacheki shida si body count yako, because hawezi jua body count ya any human.
Mm.
Unapata has, lakini someone akiwa so proud of it, you cook, so public about it.
And so public, yeah.
Alafu hawa wale usemaga ka ile time Huda alikuwa na advice mademo anaambia usisote na uko na kuma. Unajua alisemaga hivyo?
Mm. Mm.
Utakuwaje maskini unaona kuma? Cheki. So I respect that. I actually respect like if you can monetize it, monetize it.
Yeah.
I've never paid for it. Hata ile time Zaka alikuwa anatuambia anaenda kupurchase, ulisikia mimi nikisema si.
Yeah.
Mi sifeelingi mu feel like ego yangu at this point it's the gift of gab.
Mm.
Yani kama if I can't convince you to give it to me for free, then wacha ikae.
Yeah. Mm.
Unacheki, because there's always someone with more money.
Yep.
Unacheki, like
Yep.
Yeah.
utakompetaje na Hushpuppi? Hushpuppi alikuwa na 40 million kwa hao, like kwa room.
Mm.
That means akimaliza na dem anampatia like $10,000, we enda.
Waenda.
Siwezi compete na pesa. So the only time naweza compete ni tukiwa uchi na tuseme hapa ni unaona.
In your sector.
So unacheki.
Mwaf, lakini ukisema huwezi buy hiyo kitu, sioni kama ni entirely true.
Yeah.
Juu in one way or the other umeinunua, upende usipende.
Yeah. Lakini haikuwa transactional hivyo.
Like either directly, well, wa mademu wanaimakingi look ni kama si transactional, lakini ukikaa chini after umenatu ufikiria about it, ni transactional.
Mi sijaikaa chini nikafikiria kuna transaction.
Sasa niko cheki we mwafu, wacha nikuulize mwafu,
Kuna zile cheki, kuna zile umetumia transport, si ndio? Cheki, umetumia transport.
ndio hiyo.
Ama umeenda ukambuyia lunch. Hii kitu amekupatia, hii kitu ni priceless jo. Hii mi transport, sijui food, hiyo si, mi shida yangu ni pale tukienda pale,
We, mwafu.
Uniambie unataka 20K cash.
alafu ikue unataka 20K ndio nini hapo hapo saa ni shida.
Hiyo sasa
Lakini ile tumekula, we have to eat. Unajua, like food is if you're coming to my place and sleeping over at night, the least I can do is feed you. Unajua yani, unajua as much as there is nini in Africa kuna unajua, yeah, so
yeah.
Bana mwafu, au mademu wana struggle maze, dem labda alikuwa analala njaa jo, anafika, kumbe mwafu ako area.
kuna hiyo. Yeah.
Sema anakutext. Wewe hujui, unwittingly unamtumia fare, baadaye unambuyia food. Kumbe dem alikuwa na starve, wewe unafikiria amekuletea kitu for free. Kumbe ni kununua umeinunua ndo dem asikufe njaa.
Yeah, mi sijali, I'll feed you. But that's me in the past jo. Sahii siwezi feed mtu yote. Msifanye jo nikuwe divorced after hapa jo.
Sai, sai, sai.
Mu semaga hivi, unajua kitu moja na sex ni ile tukikuwa realistic, especially as men, lazima useme like a day after great sex unakuwaga more confident, unakuwaga more what, more what, more what, sindio? So kuna this like benefits that it brings for you. So if you have to spend on someone's dinner, like unataka mtu wa starve, alafu unajua pale mnaenda kuburn calories, hizi calories zinafaa kutoka wapi? The least you can do is feed the girl. Unajua ni pia tusikuwe cheap sana mpaka ikuwe like everything is transactional. I don't think me, I think it's transactional when tunapelekana places like kuna kuwaga na apart from hawa wa Kenya, kuna vile kulikuwa Vera saizi ashatoka kwa market, si ndio? So tuangalie kuna Huda, alafu kuna demu wa TZ, unamjua demu wa TZ anaitwa 20 20.
Okay.
Yeah, 20 sijawahi msikia hata.
Yeah, so 20 waswajui 20 20 ni ukienda watch show ya Kalala, ile time tunabonga na Kalala, tunaanza kuargue juu ya matako, anauliza, "Wewe unataka mavi?"
No, sasa je.
Hiyo mavi ndio nataka. Nikisema kitu kama hiyo, matako yake waga natokea hapo, 20 waga natokea hapo je.
Yeah.
Yeah, so kuna huyo. So ikicome to socialites, okay, 20 inaweza angalia mara mbili mara tatu, lakini huyu socialite wengine wa Kenya jozi, I don't know.
Kuna mtu anasema hapo Megan Good, but sahii I think amekula chumvi kiasi, so
Hii yenyewe wase wajui madem. Ati wase wanasema creamy ni yeast infection jo. Wenyewe watu wamjui madem jo. Mnafanya nini huku nje jo? Madem get wet in different ways.
Mwafu, we
Kuna madem get wet wanakuwa creamy, kuna wengine wana get wet ni inakuwa shiny kiasi, kuna wale wacheni, kwendeni, kwendeni huko.
Ah. Ah, Mwafrika ako na experience kwa hiyo sector mbaya.
buda, tumefanya research mwafu.
Creamy is the way to go man.
Hatuisemi tumefanya research hiyo cream, sijui, but personally I think demako
Kwenda huko. Creamy is the way. Si cash rules everything around me, can't rules everything around me. Hey, we mnacheza nini? Cream ni poa sana. Acheni jo. I like all unacheki. Madem ni different. Infection utajua. I think tushasemaga kwa hii show, like every man has been in an experience where alipatana na dem unhygienic and you just knew it. Ulikuwa unajua pale uko like uff, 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 uff. Nashindwa kunaendaje. So tuache, tusiseme cream ni nini. Yeah.
Karazon Kwamboka
Mwafu,
Yeah.
ni milf.
niko na swali lingine ya kifala, eh?
Yeah.
Like mi hupenda kusikia like well, si kama fantasies ama infatuations, but napenda kusikia like ni let's say ni kama ni si tribe per se, but ni kama Mchinese, Wahindi, ni watu wa country gani, like dem gani una like ungetaka sana one day kubed ama ungekuwa na chance, ni dem gani ama ni watu wa country
Brazilians.
Kitu funny ni unachiki vile Zaka ashasema Brazilian.
za kashasema Brazil.
Mi nishasema mara mob, mi waga mtu ebony. So ni all shades of black. So tukishatoka black tumeanza kuingia Latino, you're starting to lose me. The lighter tuna get, the more unaanza kuni lose. Unacheki? Cause mwaga ebony mbaya. Mi hata dem akiwa light skin kabisa, alafu ile area iko dark kidogo, ina ni nice mbaya. Remind me we are black. Ni remind tuko black. So mi fantasy zangu ni hapa tu like black black black. Alafu kitu ingine ile muski ya gawasa wakiobonga mbaya hapa nje, lososema gati mademu wa saperi ni wa useless kwa bed. Hiyo ni ujinga jo. Nani alikudanganya? Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Watu wanacheza. Mademu wa sapa anaweza kuduia kitu kingine ambako ushindwe. Cause unajua pia dem, the more dem amechanuka, the higher the probability yake kuduia vitu za ajabu.
Mwafu
Na tusisahau Kenya, some of the most like economically empowered ni Kikuyus. So that means they get early access to 1 2 3. Mademu WhatsApp ni wako sawa kabisa. Hii story sijui watu husemaga nini. Yeah, hata historia ya kusema ati madem WhatsApp ati wanakuwaga na ile, hata ile vile tulijoke juu ya avocado syndrome.
Shida ya
Si wote.
Si wote.
Unapataga dem ni mkavi, yani aterere, unasema nini hicho? Hata nishaibonga juu Oktomba hapa. Oktomba si alikuwa Muembu.
Yeah.
Yeah, na bado alikuwa unacheki wasiwache hizo. Lakini mi hiyo kugeneralize.
Yeah, kugeneralize waga ni it's because most wase wengi unaweza kupata maybe aligo out na msapere mmoja and huyo ndio alidisappoint, and maybe alidisappoint because she was in like a bad mood or
Mm.
Yeah, bad mood or
whatever. It was just not happening for her.
But hiyo stereotype waga stereotype ya kipumbavu sana. Hiyo ya ati nini, ati madem sijui hapa wako sijui nini nini hawana haga.
si poa.
Hiyo ni yako jo. Haga inatengenezagwa na ugali jo. I think 'cause kuna madha fulani hatutamtaja, but kuna madha fulani ana run NGO hapa Kenya.
No,
Na huyo madha ni Mlami.
Yeah.
Huyo madha na matako. Unajua ni madha gani nabonga? Za fikiria.
Najua.
Huyo madha na matako na ni Mlami.
Ni mlami.
Alikula ugali hapa Kenya rasa ikalipuka.
Karibu tukosana na watoi wake juu tungeweza kuwa ma step daddy kiasi.
Yes, nacheki jo. Jo, huyu nani ametujoin? Ni Michael. Michael ni aje jo?
Michael, ni aje, ni aje?
Ah, tuko sawa. Mnanisikia poa?
Tunakusikia poa.
Kabisa kabisa.
Uko area gani?
Nakusikia?
Ah, mi niko UK.
Uko UK, yeah?
Mm.
Tuko Scotland huku.
Oh.
Ah, kutoka ile time mkurugenzi alikuja hapo ndo niliwajoin.
Oh, okay, poa.
Alafu akaniacha, so nikabaki huku sababu niliona side yake alikuwa amehusika sana akitengeneza movie, so niko na mnani keep busy hapo.
Oh. UK kuko aje jo? Kuko aje?
Niko hapa Scoti. Ni baridi baridi kibao sana sana kwa sababu ya wind kwa strong huku sana.
Oh.
Oh, na uko na t-shirt? Unatoboaje?
Kwa keja iko sawa, kuna vitu za kutengeneza za heating.
Oh. Okay.
Kuna SC.
Hapo sasa. So huwa sana most of the time niko tu kwa hao na cheki cheki through internet naangalia watu, lakini kutoka nisikia stories zenyu za hip hop nini, umeleta wageni hapo, nikajua kumbe sijui kitu yoyote.
Lakini tutatry kuwa more than that, unajua?
Than him, yeah, because hey, ungetupata maybe a couple of years back ndio tungekuwa yani tunaongea tu sasa ingekuwa arguments ziko hapa ni za hip hop tupu.
More than rap. Ingekuwa za rap za
Saa hizi mazeme nimegrow up yani,
so ni juu ya life, ni juu ya kila kitu jo.
life
So
Lakini sauti yako nimeisikia mara kadhaa. Si ulikuwa hapo Ghetto Radio, Ghetto Radio ulikuwa nasikiza sana.
hata Ghetto tulikuwaga na Zack bado.
Hiyo time.
Zack alikuwaga in the background. Hiyo time ndo nafikiria umsali kama kakuwa technical kabisa.
production, yeah.
Cause ghetto kila saa juagi, ghetto ikianza kuna time ilikuwa tulikuwa na generator. Sini generator iko na shida. So ilikuwa inabidi tulale kwa studio ndio studio isiende isigo off.
Yeah.
Unacheki? So unapata wasee wamelala kwa floor, wasee wamelala sijui wapi. Ilikuwa yani ghetto, ilikuwa ghetto.
Yes. Yani stima zikipotea mnashuka chini kuwakisha generator.
Ilikuwa the name. Yeah.
Generator ni zile burongo za kusiaga mahindi.
Yeah.
Unajua zile machine za basi hizo.
Yeah. So hiyo time unapata mseka Zack alikuwa ni producer, anajua ku repair generator, anajua ilikuwa ile place unatoka unajua kila kitu yani.
Toka hapo tunajua kila kitu. Mpaka transmission huko hivyo Limuru, kila kitu.
So yeah.
Mlikuwa mnanipatia psych sana kwa sababu hiyo time nilikuwa na interest ya kufanya mass communication.
Watu wananiita pervert hapa.
Nilikuwa nafanya mass communication hapo Zetech.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Lakini one thing led to another. Sahii mimi ni guru sahii nafanya business management.
Scotland unadu?
Actually hata nimemaliza na graduate October.
Oh.
Mm. Nice, nice, nice.
Oh, okay. Hiyo ni poa, hiyo ni poa jo.
Nice.
Alafu unajua
Si unajua Mkikuyu lazima na mahali kuna pesa. Mimi ni msapere by the way, mahali kuna pesa ndo tunaingia.
mnaingia haraka haraka.
Biashara.
So ukimaliza una plan kukam hivi kudu kuwaku kama unabaki huko?
Najaribu tafute wera hapa hivi for like 2 years.
Yeah. Okay.
Mm.
Ndio nikuje nirudi huko Oshago nitengeneze ka hospitali kangu ka fresh.
Okay.
Mm.
Nadunga dunga tu sindano. Niko na msee mmoja daktari hapa Malawi.
So nafikiria kama naweza weka ka hospitali kadogo huko Ocha, either Embu ama Likoni.
Oh. Yeah, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Oh, nice, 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 nice.
Lazima hiyo, the main thing si kurudi, the main thing ni kuinvest back hapa.
Yeah.
Alafu kuna msee anaitwa Alex Red alikuwa anaitisha hiyo link, so unaweza baki mseti hapo. Alafu nachiki hapa kuna sema wasana nasema kienyeji all the way. Sasa shida ya kienyeji waga ni moja. Nyose mko majuu mnaelewa kienyeji ni nani, si ndio? Najua.
Of course, of course.
Sisi wenyewe ni mavienyeji.
Si ndio? Shida ya kienyeji waga ni hawajui kitu yote kama inaitwa deodorant, nacheki. So unapata nanuka jasho. Sasa mimi nafaa ku go through hii jasho alafu ni itakuwa ngumu jo.
Na hiyo zile sikiza, sikiza.
Zi, zi, zi.
Alafu ile jasho amekuja nayo inaweza kuwa ndio unaweza itolerate. But mkianza mchecheto kuna jasho ingine itatoka, zitachanganyika. Hiyo itafukuza kila, hata mbu, kila kitu kwa hao zitatoka.
So kuna hiyo jo.
Sijui kama naweza share experience yangu au mimi personally, like nimegundua hao mavienyeji, especially mavienyeji wenye wamemachua, some of them ni wasafi kuliko hawa wasichana wa geti kali, hawa ma party girl.
So mi kienyeji zi. Yeah.
Like almost au makienyeji wengine wanajua at least kama naenda labda kudishiana nitaoga, as in the least I can do hata ni kuoga. Au mademu wengine wa kupati sijui 1824 siku mzima jo, umeenda na dem kejani, hata hataki kwenda bafu, inakuwa noma.
Ah, zi. Ah, zi. Mi anytime uniitishe, mimi nitachagua Nairobi juu ya kienyeji any day.
Haya, kuna watu kadhaa wametujoin.
Dem amenini.
Kuna watu
Sijali juu ya accent, lakini usafi lazima ikuwe jo.
Yeah.
Alex vipi?
Accent sema chochote.
Usafi muhimu.
Poa poa sana, ni aje?
Poa poa poa. Naona msee mwingine hapo anaitwa ni Nyerere.
Yeah,
Ya manze, ni Nyerere manze kutoka Canada.
Nyerere.
Nice. Nyerere, Julius Kambarage ama ni Nyerere tu ya ulijipatia?
yeah, wazi wazi jo.
Ah, ni Nyerere wa Kisumu, lakini mapero pia wametoka Nyamira County.
Oh. Nice.
Ya manze, na nilikuja Canada kama mwanafunzi na
Oya, muda pia mimi ni msa wa Kisii.
Miaka ngapi saizi?
nimekuwa
Ah, poa.
7 years.
Oh, 7 years.
Hey.
Una plan kurudi area yetu ama zi?
Yeah, na
Kenya.
yeah, at the moment ndio nimeanza tu familia, so nitakaa hapa for some time, lakini bado na invest nyumbani.
Yeah, oh. We niko sure si Ebony. Kwa umeanza familia si Ebony, si ndio?
Ah, Epo ni manze, unajua mi nilikuja na wife yangu akaenda shule
Yeah. Oh.
Ah.
US, nikakuja shule hapa, akamaliza, akakuja masters Canada, alafu saa tumeanza maisha tu Canada.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Free medical cover.
Nice.
Sika nani? Wachiki vile Alex Red amejificha juu hakuna medical cover US.
Ya manze, alafu nimekuwa nikisikia
Aya, buda hatukuoni jo. Uko kwa giza, hata huwezi mulika ka torch. Tukucheki jo.
Wacha niingie kwa light.
Ah, uko sawa.
Yeah, jo tunashinda jo kunaendaje jo. So, saizi sasa tumekuona jo, tumekuona.
Waja, hata bacha yake lights.
Yeah.
Uko sawa sana.
Mwafu umekuwa ukipiga story ya venye healthcare manze haiko poa home, alafu si ndio pia tumekuwa hii process tu ya kuenda kama hosi, cause mtoi sahii ako 3 weeks, tumepata manze healthcare poa sana.
Yeah. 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 Yeah.
So manze tunaangalia tu gaps zenye ziko tu mtaa manze, tuna hope manze very soon tunaweza pata leader mwenye anaweza change vitu manze.
Congratulations Buda.
Wazi man.
Najua hiyo ndio shida ya Africa ni vitu, unajua vile walikama wakafanya tukafeel hata vitu kama health cover ni privilege. Unajua inafaa kwa tu like part of life. Lakini still pia tukiangalia like the neighbor wako mseka Alex Red, medical cover ni blunder huko. So inaonyesha pia Africa maybe hatuko mbali sana. Because sisi tuko like how many years behind tuko? Ama nini Obamacare iko aje? Obamacare bado iko? Alex Red.
Obamacare iko.
Iko?
Nina uko chini yake
Obamacare iko.
Na work.
ama z?
Ah, zi zi zi. Mimi niko na private insurance, but inasaidia wase wana need insurance, yeah.
O private, eh? Oh, Medicare for all.
Obama ni kaa public, but
Ya manze, story na katia US ni hizo nini.
Medicare for all ile ya Bernie Sanders alikuwa anataka kuleta.
Oh, I think kuna itabidi mgoje.
Oh, kuna hiyo delay. Wacha Alex.
Wacha nianze na Alex. Alex aonge kwanza alafu tutaimo nini.
Okay.
Swali iko?
Tuko tunauliza juu Obamacare vile iko huko States. Like medical cover.
Obamacare iko, but sana sana waga ni wase wako underprivileged. Besides that, I think majority ya wase wanatumia private insurance, alafu watu wazae wanatumia Medicare. But liberals na ka Bernie Sanders alikuwa anasema Umati inafaa kuwa inachukua Medicare for all. Hiyo ndio kitu tunajaribu kupush next time, but tutacheki.
But ika nini? Oh, but ni Nyerere, so ilikuwa so wife alikuwa nazama ama ilikuwa nini? Nini ina happen kwa nini?
Yeah, wife amepata tu mtoi juzi tu, ilikuwa emergency C-section.
Yeah. Yeah.
Yani tu medical care tumepata, yani imekuwa fresh sana cause pia tumekuwa tukisikiza stori za wase wenye wameenda home like OC, alafu wanatumwa hata C-section hivi, alafu wanachajiwa hata do mob manze.
Yeah.
Imagine unaenda kupata mtoi unalipa more than 100K manze, na si kila mtu anaweza afford.
Yeah, cause unajua hii ya Kenya inakuwaga ile design ya wanatry kumake dough.
Unacheki?
So dem anaweza give birth normally, but anamwambia anahitaji C-section. Unacheki? So kuna hiyo aspect, alafu wanaenda hapo akiwakata vibaya.
Yeah.
So ndio kuna hii problem sijui ya fistula, jamaa vitu kama hizo. Yani Kenya inakuwaga ni jungle. Yani ile design mseka mimi like in hindsight nikiangalia the fact that mtoi saizi yuko 7 years old na hakuna any complication ili happen, na feel like nili dodge a bullet, cause ni place moja ile dem anaweza tu kuzaa hivi ikuwe ni a whole other story. Kwanza mtoi ni boy dem?
Ah, mtoi ni boy manze.
Oh, okay wena.
Congrats, congrats bana, congrats.
Congrats, congrats Buda jo. Yeah, anaitwa nani?
Karibu.
Asante, asante manze.
Anaitwa?
Ni tulimpea tu jina ya Kiswahili tu, yani jina ya nini, jina za mtaa tu, hatukumpea jina ya Kizungu.
Yeah.
Sisi pia kama mwafu manze tumedecolonize kabisa, kila kitu ni African, African.
Jo.
Natakanga hivyo.
Hakuna kujiita majina mbili ka Alex Red.
Yeah, huyu anaitwa Kanja Onyancha Konki.
Yeah, oh.
Ah, fiti,
Hey.
Konki.
fiti.
Yeah, manze.
Poa poa jo.
Hapo kwa coaching ndio iko fine,
Konki
Alafu nani
thank you.
Konki master.
ametujoin? Kuna msee ametujoin hapa chini.
Kuna mtu ametujoin hapa anaitwa
Ni Red pia ama kwani ni Rod ama?
ama ni Rod. ROD.
Rod.
Ni Rod. Rod ni aje jo?
Ni road.
Poa poa, niambie Mwafrika.
Ah, tuko poa. Hiyo place pia huko ni mchana, si ndio ama?
Ah, ni usiku, ni 9.
Hiyo ni nini gani unatumia je? Mpaka naona ni uko wapi?
Wapi huko?
Ati?
Uko wapi?
UK.
Oh, kwani jua bado iko? Ama ni light ndio unatumia, light ya nguvu?
Ah, si long nights.
Yeah, oh, long nights, summer.
Yeah.
Oh, cause unajua Alex Red bado tunatry kumtafuta. Light inakuja, inapotea. Anatuonyesha vile bei ya stima ni blunder US, eh.
Niko.
Yeah. Tumia daylight, tumia daylight.
Kwanza bei ya kitu kama stima waga dongapi? Cause kile najua ni cheap huko kwenyu ni internet US. Alafu tutakamprito.
Internet ni cheap, stima pia ni cheap, but kitu poa ni juu ya hii story ya capitalism. Huku unaweza boka na kampuni moja ya stima ukaenda kwa kampuni nyingine.
Oh, sika ile yetu ni KPLC.
Sika home ati kila kitu ni Kenya Power.
Oh, Kenya Power ukileta shida wanaweza kama mtoto atoe pole zao. Hawezi cheka na wewe. Na nini internet speed ka zako ni ngapi? Na unalipa mangapi?
Internet yangu kuja kitu kaa $60 hivi.
Na speeds ni gani?
$60.
Upload, download.
Actually $80, $80 kwa sababu nili upgrade.
Oh, ndio nakuuliza speeds ni gani? Upload na download like ma 100 MB, 200, 300.
Boss, hata sijui, hata siangalia, iko tu poa.
Ni ridiculous hivyo je.
Naweza labda naweza sema juu ya Germany speeds.
Speed zenyu zikoje?
Currently niko on Vodafone na niko na download niko na 870 Mbps na upload I think niko na 50 Mbps na nalipa ya upload wame limit juu kuna magamers wengi place naishi.
Upload wamekunyonga. Oh, okay.
Wase wengi wana live stream.
Na unalipa mangapi per month?
Na per month ni €29.
Ayo, acha jo.
€29, so
Yaani wewe unafanya tuende Safaricom kuzusha bana.
for real. 29.
Wewe unajua tunalipa do ngapi?
Nalipa for real
Hii yetu tumekaa na Zack jana.
Yeah.
Kwa Zack ni the technical guy, tuko zai tunafaa kustream in 1080 ama 720. Tukajichanganya, tukajichocha tunaenda kudu 1080. Zack amendungia asubuhi ananiambia buda sahau your stories. Acha tuende 720. Safaricom wanatunyonga cause like Safaricom which ndo nakupatia the best upload speeds, but 20 MB up na 20 MB down ni 410. 4100. That's like unacheki, that's like over So nakuonyesha vile ni ridiculous huku jo.
100, okay.
Na nini, Canada kukoaje? Speed zako ni gani? Ama hata pia hujui?
Speed yangu ni, hata venye nimeirun tu sahii, upload ni 26.4, download ni 50.4.
Yeah. Yeah. Kwani wanaishi kwa kageto fulani huko je buda?
Alafu mi naishi downtown kabisa. Mi nahitaji tu internet kucheza tu FIFA, kufanya video editing kidogo hivi.
Yeah. 26, hiyo ni speed zetu. Uko sure ni 26 ama place unatumia wifi ni weak kabisa?
Yeah, I think nimerun tu hii test ya Google tu, nimeangalia my speed.
Yeah.
Yeah, maybe I think uko kwa
Ikanipea hiyo.
Yeah.
spot slow kiasi.
Sport slow jo.
Yeah.
Road pia lazima tukusumbue jo.
Yeah.
Brito, internet ni how expensive?
So, kaa £45.
Yeah, na speed zinakaje?
Iko fiti lakini sijui ni gani.
Yeah, hujui ni gani? Hizo ndio vitu waseka sisi waga lazima tujue.
Yeah.
Kwanza watu kama mimi vile mupenda kusumbua Safaricom, mufanyaga tu ma random speed test kujua. Yeah.
Yangu aliniambia speed ni 866.
Iko tu fiti lakini
Ati? Yako ni 866.
Ameniambia speed ni 866.
Hey, damn.
Yeah, sijui ni nini hiyo.
Hey, si kuna time Safaricom wametutestia hapa ilikuwa 5G for like one week.
5G.
Speeds ilikuwaga 900 MB.
Yeah.
Niko natembeaga South Sea kana on the place.
Yeah. Hii ni 5G.
Sinacheki je. Yeah, so ilikuwa hivyo, but ni nini? Na nini Scotland kuko aje? Kwa Scotland mpaka na kuna time kwa mtaka hata kujitoa ni kubaya hivyo. Hey, Michael.
Scotland huku wacha nisiwadanganye.
Yeah.
Huku tuko level tofauti, as in hizo vitu zinafanyika UK, huyu prime minister wetu anasemanga tufuate hizo zetu, hizo zenyu wanajiwekea zao, so
Yeah.
za Boris.
vitu ziko streamlined hivi, ziko streamlined, so we are slightly better.
Oh. Oh, slightly better.
Boris Johnson akifanya ujinga yake, sisi tunafanya mambo yetu, tunasema achana na huyu jamaa.
Oh, so speed za internet ni kama ngapi hivi?
Speed za internet, nitakudanganya mambo ya IT sijui sana, but ndani ya hao
Oh, kwa saizi sasa tumeingia kwa the nerd section yani. Ile ni leo nerd imetokea. Kuna msemo tu join, huyu ni nani?
Kuna anaitwa Simple Simon.
Ni Simple oh, huyu ni Simple Simon mmoja ama ni mwingine?
Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje mwa Zack, ni aje?
Ah, tuko poa, tuko poa. Tuko poa jo.
Tuko poa maze.
Oh, ni Simon Arizona, ni Simon Arizona mzee.
Si ile Simon mmoja. Ni mmoja wasemefanya hii episode imekuwa possible. Jo, asante sana jo Buda.
Hakuna shida.
Tunashukuru,
Yeah, Arizona kukoaje?
Ah, manze hii jua si hata niko hapa nje kwangu manze. Jua sahii manze ni gai.
Yeah.
Ni kuhot vibaya sana. Sasa tunajua tumeingia summer.
Yeah.
Arizona ndio kuna kwa Arizona, a state of Arizona ndio inakuwa the heaviest one, unajua?
Yeah, yeah.
Ni kama Uarabuni.
Oh. Oh. Afu nachikia Alex Red nakubaliana. Kwanza Alex Red huwaga state gani?
Mimi niko Iowa.
Oko Iowa, yeah. Oh.
Oh, ni aje Alex Red?
Oh, ile sisi ni wase wa kuita Iowa, Iowa.
Mshamba huko. Ah, poa sana.
Vile si julikana hatujatoka hiyo area. Chiki.
Hey.
Na kama hapo na try kuisema na accent ya US, Iowa, wanajua usi moja. Usi moja nini. Alafu kwanza nini? Saimo
Arizona ukimangana lazima ukuwe nje ya cover.
yeah.
Hamwezi kuwa ndani ya cover.
Yeah. Alafu Saimo, nini hiyo nini job ya trucking like inakuwagaje, like kwa inakuwaga how safe?
Ni aje?
Cause tukiwatch movie tunaonaga wase wa truck wanapitia maajabu. Alafu pia mnakuwaga watu wa makuro huko. Image haikuwagi mzuri sana.
Ah, we wacha. We wacha, wacha, wacha zako man.
Haujaonaga kwa movie ukionaga kitruck kimestop unaonaga kuro kanaingia.
Tayari bro. Ah, hiyo ni kama vile Kenya wanaonesha, wakionyesha na Afrika wanaonesha tu wale watu wanatoa makamasi, sijui wanakaaje.
Yeah. Yeah.
Sasa hivyo hivyo ndio sasa mnaonesha kusaidia trucking man. Mimi nimekuwa trucking for a long time. Mimi niko na wife, niko na watoi na najiheshimu.
Yeah.
Alafu steto inaweza kuwa pia ni string. Unajua unaweza fikiria makarao saa zingine ufanyaga hivyo, anakama anajifanya ni kama yeye ni kuro.
Oh.
Unajua wewe ukiingia tu box hivi kidogo,
Mm.
unaokotwa kuokotwa.
Kwani ni crime kuenda Nakuru?
Si ndio jo?
Yeah, it's a crime.
Ha?
Yeah, aya,
It's a crime. Yeah,
Soliciting.
kwani uko wapi? Oh, wewe ni msa wa Europe.
prostitution ni nini?
Utafungwa.
Yeah.
Oh, uko Europe wewe je. Europe si ni, wacha kitu nasahau ni Europe is like the oldest civilization. So hao washapitia hizo vitu zote. US bado ni mtoi to Europe because US ni katuchwani like 250 years.
Ni crime aina gani? Inaitwaje?
Si
Solicitation and something.
Solicitation.
Soliciting, hiyo itakuwa soliciting, man, buda hiyo, alafu utaanikwa hapo hivyo manze, wife yako anaona mama shout zako hapo.
Yeah.
Bro, kuongea tu, hata si kumangana, kuongea tu, just kukubali tu, akwambie ni aje, useme niko poa, unataka mangapi, useme tu ni chapa ngapi hivi, wow, wewe ushaokotwa eh.
Alafu Si lazima ikuwe pants.
Bila hata si lazima tutoe trao ama nini. Ule tu umekubaliana ukasema ndakupatia so unachukuliwa mzee.
Pants down.
Na mbona wanasemanga US ni the land of the free?
Huku
It's the land of the
Home of the brave.
Gani?
free.
Aje.
Skiza, skiza, wacha kwanza nikuambie. Hakuna country mzuri kuliko Stato, man. Maybe Kenya yetu, yeah.
Yeah.
Corruption ikiisha, but Stato kuna, yani Stato you can be whatever you wanna be. Yani hapa ni pahali unaishi, hakuna mtu atakuuliza kuja swali as long as uja break law, uja wewe acha wewe, hata ukuro sasa hivi kuko kati.
Sasa kuwa kuro.
Wewe acha za ovyo, bro.
Inategemea na definition ya kuro.
Yeah, huwezi kuwa hivyo.
Kuna msee ametujoin hapo hivyo.
Unataka tu kuro jo. Kuna Ben Maina ni aje jo?
Ben Maina.
Hiyo ndo freedom.
Ben Maina.
Safi.
Sasa mwafu nilikuwa
Ben pia kwani uko States pia kwa sababu unaona umezima stima. Unajua States unajua lazima uzime stima huko.
Yo, lakini
mwafu
Yeah. Acha tusikie Simon unasemaje?
nilikuwa nasikia mkiuliza story ya Bako hapa hivi, nini mtaka kujua about basketball?
Mi kitu fani na B-ball ni wajua shida ya kugrow up Eastlando in the 90s kulikuwa na ile story ya kuitwa babi, na hakuna mtu alikuwa anataka kuitwa babi.
Yeah.
Kuitwa babi kitambo ilikuwa ni kama kuitwa gay siku hizi. Unajua ilikuwa mnashikana na mtu mashati, umeniitaje babi wewe? So tulikuwa tunajuaga b-ball ni ya mababi. So je, hiyo ujinga mi hakuna kitu najuaga juu ya b-ball, ni kitu nita watch ile najua, oh, wale wameshinda, najua 3 pointer ni nini najua, lakini sasa ikikam tu vitu kama foul sijui what sijui nini kaa hii ingine nakuwa nikiwatch nikicheki sijui anaitwa nani huyu msee, Draymond Green, sijui amechapwa sijui foul sijui niko
Green, Draymond Green, yeah.
Technical.
hizo ma technical.
Yeah.
So mi kuna rules
Akona technical mbili, amebakisha moja, asuspendiwe.
Yeah.
tunacheki. So mi kuna hizo vitu sielewi, lakini unajua Zack alikuwa ubabini kabisa, anaielewa yaki watch, anaelewa kila kitu. Mui watch zile za ni kama an American watching soccer, unacheki ile iko like hii game inaenda. So kuna hiyo. Kwani unakuwa
Sasa mwafu, unajua pia mimi
nimecheki Christian anauliza mbona hatuna accent.
kuna msanii anauliza.
So mi
mimi nani walikuwa wanauliza hizo swali manze?
nakwambia tu kitu rahisi hapa hivi Scotland na Scotland kizungu yao ni mboi, as in hausikii chenye wanasema.
Yeah.
Kizungu yao ni mbaya mbaya.
Peter.
Yeah.
Si kitu naweza tamani kuongea, as in ukikaa hapa mwezi ya kwanza usikia anaongea kizungu, mwanzo unashinda wase hawafai kujiita wazungu.
Sasa
Hausikii ni kama Mkisii huko ndani kabisa ajaribu kuongea Kiswahili.
Oya buda, usichomee watu.
Buda kuna wakisi wawili hapa nini?
As in, ni kitu different.
Nyerere na nani?
Buda.
Obi. Obi pia una represent.
Jamani, jamaa anataka kutuguzia bana. Sasa mmekuwa mmetuonea.
Tukila Obi
Sijui wakisi waliku.
amekata hiyo story.
Eh.
But nafikiria kwenyu akina nini?
Gaki unasema aje gaki Michael?
Especially Alex Red na nani na Simple Saimo. Niko sure news flip ama si kuna time inabidingi mseme vitu kadhaa kaa hao.
Yeah.
kabisa I think
Uitwaga code switching.
Yeah.
inabidi, unajua kama mimi nilikujaga hapa 03 mwafu. Na mimi
Yeah.
We.
unajua nimetoka Eastleigh, man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nimetoka Eastleigh, wewe nilikupatia story yangu, mimi nimesoma Eastleigh High.
Yeah, yeah. Yeah.
Sasa hata story za Bako pale Fifth Street kuna walami walikujaga wakaanza nini ya Bako hapo hivyo.
Yeah, yeah.
Anyway, hapa hivi sasa ina depend kama nini sasa vile nabonga na nyinyi, mimi nabonga Sheng. Sasa nikienda kuongea na Ngoso lazima ufunike hiyo mapua ndo akusikize vizuri, unajua? Lakini hii upuzi watu wametoka Kenya wanakuja Stato mwezi mmoja, mtu anarudi mtaani ako na accent, hiyo ni wana, hiyo ni ujinga.
Yeah,
Unajua hiyo inakuwa tu ni
Inakuanga uongo
Hapo
upuzi.
Yo,
sasa.
Yeah,
Saimo,
Usidanganywe.
unacheki it.
umenotice Saimo, niko na swali.
Hiyo inakuanga uongo.
Eh.
Huwezi pick
Niuliza.
Umenotice like madem kuchange accent inakuanga very easy compared na wanaume?
accent haraka hivyo.
Kabisa.
Cause nimenotice madem wengi
Kabisa kabisa.
Mm.
wakipatana mabeshte zao hivi, hata wife ana change accent mbio mbio, unasikia hapo ameanza kuita maji sijui wa nini.
Eh. Eh.
Wora, wora.
Hii hatuwezi wanaume, hatuwezi.
Wanaanza kwa wora. Wora.
Lakini I think saa zingine pia mtu chukua accent juu hutaki kuwa center of attention. Wacha kuna ile design ya ukisema kitu kama sisi water, kila mtu anakuangalia, unacheki.
Say it again. What?
Kama hata kuna hii joke
Say it again.
bora.
moja ya Steve Harvey.
Yeah.
Ile niko sure Simon na nani na Alex Red, maybe hata pia Nyerere hapo anaweza understand. Kuna time Alex Harvey waga nani ati Steve Harvey waga na an African, a certain African, alafu African anabonga juu ya ati inakuwa, "What's the worst thing that can happen in a wedding?"
Steve Harvey. Yeah.
Msee anasema, "No pastor." Yeye anamaanisha pastor,
No pastor, ehe.
Oh, yeah.
anamaanisha pastor wa religion, but vile anaisema, anasema kama pasta ya food.
Family Field.
Anafikiri ati ni food, chakula.
Mi sijui tofauti ya hizo.
Ah, pasta, pasta.
Sasa difference ni nini jo? 'Cause mi sisikiagi difference. Mi ukiniambia niseme hiyo jina Pasta Kanyari kama Amerika, siwezi.
Juu hiyo Pastor Kanyari iko na R mwisho, so it's pastor or something, I don't know.
As in mtu religious amuitangi pastor.
Unasikia wachiki zaka na kaubabi ndani.
So zizi nimejaribu, niko na nimesema tu ndio mtu ani correct. I'm just si eti najua.
No, Zaka correct.
Eh?
Correct, Zaka.
Unajua kingoso ya Stato, wazungu hii kingoso watu wa Stato wanawekaga words zao.
Yeah, okay.
Kama sasa tuseme kama mafuta ya taa inaitagwa gas huku. Sasa ukiambia Mkenya tena uweke gas, atafikiria ni gas ya hao ile ya kiutaani. Most of the words wamejitengenezea zao, unajua. Sasa ukikuja hapa manze utatupa mbao ukiambiwa vitu zingine hapo unashangaa, ai, huyu ananiambia nini huyu, unajua? Na ni kingoso, unajua?
Sasa vile ounce zinakuanga LBS hatujuangi vile, yani kuna vitu zingine.
Yeah.
Kuna kuwaga na hizo za ovyo hizo.
Eh?
Yo, manze saa mi nilisoma neuroscience na nilikuwa the only black student mwenye ametoka Africa in the class.
Ah, congrats.
So kuna hizi ma presentations nyingi nyingi tulikuwa nazo kwa lab.
Oh.
Alafu mi naongea tu na accent yangu. Nilikuwa na notice manze hata wasee hawaniulizi maswali after presentation. But sasa ikabidi tu nimezoea manze, hizo miaka 4 nilifanya manze, nilikuwa tu na present, najua tu sitaulizwa maswali. Profesa akinishika asiposhika ni sawa, bora tu nimepata grade yangu, nime move on.
Yeah, inabidi jo.
Advantage hiyo.
Anthony Sodium, peace. Sante jo. Ametuambia na sign off. Wazi wazi jo.
Oh, okay.
Yeah, okay. Yeah, hiyo ni interesting sana jo. Alafu Rod wewe umeingia tu katulia, uko tu kwa umetulia.
Ha?
Ulisema uko UK wapi kwanza?
Cumbria.
Oh, hiyo ni England ama? Iko England?
Kwa Boris. Ah, iko England.
Oh, okay. Kwa Boris. Boris majuzi amesurvive,
Ako na ufala.
eh? Ucheki vile alisurvive hiyo vote of no confidence.
Eh.
Alisurvive jo. Hii wiki ilikuwa hii wiki, si ndio?
Ah, ilikuwa this week.
Ah, ilikuwa iweke
Yeah, ilikuwa hii wiki jo, alisurvive jo. Alikuwa watu walikuwa wanajua ameenda. Sasa kabuda kalisurvive.
Mi nilikuwa nataka ishie pia.
Yo choma picha.
Mwaf, I think in that spirit ya siasa tuongelee Wajackoyah.
Mbaya sana.
Mm.
Tusipoongelea Wajackoyah tutakuwa tumefanyia huyu jamaa
Si,
Wajackoyah the fifth.
unajua kuna best yangu fulani anaitwa Mr. E, ali joke akasema ati shida ya the Kenyan internet, watu watafanya Wajackoyah mpaka anze kufeel ako na chance. Unajua huyu buda ana chance. Unajua hivyo? Like tukuwe realistic, Kenya ni simple.
Obviously.
August 9th inaenda kuwa either Ruto ama Raila. Huu Wajackoyah, alafu unajua shida Wajackoyah ni saizi ukiniuliza is he a serious candidate? I actually don't know. Because one minute unabonga juu ya weed, the next minute unaanza kuongea juu ya nyoka. Sasa niko like, ah, buda jo, hapo unaanza kunipoteza. Unacheki like so I don't know if he's a serious candidate. I think it's something he started out as a joke and now the joke has it's imefika mbali sana mpaka sasa
Imeenda beyond.
Imekuwa too much. Eh.
imekuwa we ngoja tu utasikia Ruto akimwita mtu wa bangi very soon.
Yeah.
Ruto atakuwa huyu mtu wa bangi huyu.
Ama mtu wa manyoka.
Yeah.
Na mmeanza kubonga hii story manze ikiwa 420 EST saa hii ni 420 na ndio tu mmeanza kuongea story ya Wajackoyah.
Ataitwa mtu manyoka huyo by the way.
Yeah.
420.
Oh, huko kwenye ni 420, eh? Yeah, ni tunaanza kuangazia Wajackoyah jo. So yeah, so
Eh. Wataitwa mtu wa nyoka soon.
Lakini mi niko sure hata Wajackoyah akipewa chance, hata wakimpigia kura bado ataibiwa tu.
yeah.
So either way itakuwa Ruto ama Raila.
Alafu unajua Wajackoyah, the fact pia alikuwa karao, lazima kuwe na utiaji fulani. Unajua kuna ile si wote tunasahau umsa alikuwa mbanga, alafu pia unasikia ati ali run for MP Brito. Unajua hivyo?
Kitu kaa hiyo.
Oh, yeah.
Alitry, amejaribu jo.
Yeah, alirun
Lakini unapata
Lakini ideas zake ni poa.
Tottenham.
alifinya wasee Nyayo House. Hapo ndio kitu tunafaa kujua.
Huyo jamaa alisema akishinda kura kwanza ana suspend constitution.
Hiyo constitution
Yes, unasikia? Unasikia hizo za ovyo hizo.
Yeah, atasuspend kila kitu. Atasuspend kila kitu.
Kuna vitu amekuwa akisema zile zinafanya nachukua haiko nini, haiko serious.
Serious.
Nacheki.
No, haiko serious.
I think this is a true result ya kuonyesha too much education ni useless. Msee ako too much educated hadi anachanganyikiwa.
Si. Mwafu. Mimi na advocate for wase kama kina Wajackoyah. Mazee inaonyesha venye demokrasia ya Kenya mazee imemature. Jamaa kuuzia manyoka hadi na bado
Kuna hiyo level.
Wajackoyah ni joka tu. Wajackoyah ni joka.
No, lakini hiyo story ya kulegalize nini Kishash.
Weed. Hiyo kuna shida.
Canada wali legalize na venye tulikuja hapa 2015 haikuwa legal. Alafu ndio the government ya Trudeau ikaingia wakasema wata legalize. Alafu nikacheki hiyo venye walifanya hiyo transition ya kulegalize wa kwanza the first 2 years wanafanya hizo reforms kwa wase wenye walikuwa wameshikwa juu ya bangi nini. Alafu wakaallow tu wasee waanze kusmoke smoke, wengine wakaanza kufungua mastore. Alafu like 2018 2019 sahii kuna mastore everywhere, iko regulated vizuri na gava. Alafu cause wanajua kuna shida za mental health ziko associated na weed, so wamefungua like centers of mental health na addiction. So manze I think hiyo ni kitu yenye Kenya manze tunafaa kufanya, tu legalize hiyo kitu, alafu tu regulate vizuri kama gava.
Kulegalize, I think kila mtu ana agree on that, like inafaa kulegaliziwa. The only
Kuna some medicinal value pia iko nazo anyway.
Kuna msanii anaitwa Kinuthia. Kinuthia iza jo, mimi sikuiti Kinuthia ka nani ka but Kinuthia alikuwa anasema ati but let's also talk about him being the only candidate who's talking about how we'll deal with the Chinese debt. Yes, kuna hii solution Wajackoyah alipatia na Chinese debt, lakini vile alisema ndio alikuwa anasema hai make sense. Unajua design anasema ati let's take snakes Give the Chinese the snakes to eat so that they can offset the debt.
Poison kwa nyoka.
Wewe unafikiri tutapatiana nyoka ngapi kabla hii deni ishe? Na kwani hase wanakula nyoka Monday to Friday? Because hii debt yetu ndio iishe.
Run out of nyoka.
Hii debt yetu ndio iishe. Inaweza bidi na tukirun out of nyoka, we don't also don't know what's going to happen to the environment. Sinajua cause nyoka ziko na purpose yazo pia hapo. So
Itabaki tupatie elephant wakule pia.
Yeah, manze, huyo jamaa idea zake manze ni extreme manze, zingine ni extreme like kama hiyo death sentence. Zingine tu manze analeta tu kama joker, anaweza kuwa na ideas poa, lakini hizo zenye anarusha tu kama joker zitamcost mbaya sana, hata anaweza kuwa namba 3 huko ama namba 4.
Huwa ana chance. Hakuna
Just listening is
Lakini stand any chance anyway.
Yeah. Hey, alafu Mr. Just Listening jo, tunakuona hapo jo. Ni aje, ni aje?
Niko poa, niambieni.
Yeah, tuko poa, tuko poa. Usikie, unajua vile au semaga mtu kwa mind yako na vile anakaa ni tofauti. Siko unajua umekula kuku hivyo jo. Umekula kuku Netherlands yani. Buda. Netherlands kuko aje?
Kuko poa, kumejaa cheese. Unaona hii cheese ndo kumejaa. Kitambo nikiwa Kenya tulikuwa tunadanganywa ati Netherlands kuna mfereji aina mbili. Kuna moja ya maji na ingine ya maziwa.
On the ground vitu ni tofauti, eh?
Mfereji ni moja tu, maji moto, maji baridi.
Oh. Hiyo lakini at least hiyo mfereji yako iko na maji. Hii ya Kenya juu inakuwaga ukienda up neighborhood iko na maji unafurahi. Juu ka sisi unajua tuko South Sea, South Sea kuna maji jo. Lakini sasa kuna places zingine kama waso wako hii place inaitagwa nini? Lang'ata. Lang'ata jo hakunaga maji jo. Mpaka inakuwaga ni shida. Yaani Lang'ata hata ukipata na msee ananuka jasho unaelewa. Ile place maji ni shida. So kibonga ya hot water and cold water tuko like at least kuna maji jo. Unajua?
Wambui anaitwa Wambua Daniel pia ametujoin.
Wambua uko area gani?
Wagon. Mimi ni studio Hungary.
Wenyewe wa Kenya mko kila pahali.
Kila pahali.
Wana represent man.
Yaani mmehepa hii nchi jo. Yaani saizi the only person ana represent Kenya hapa I think ni Jeff peke yake, si ndio?
Yeah.
Hao wengine wote wako diaspora jo. Oh, ni Jeff peke yake jo. Alafu na vile internet ni expert Kenya, tukiwa Kenya hakuji online. Uko internet ni expert jo. Unaweza lipa internet leo kesho ikue renta iko.
True.
Next time
Ufungiwe nyumba.
Yeah, jo, so kuna nini jo Hungary jo, huko ni Hungary, najua nini jo ya Hungary. Hungary mlikuwa World Cup ama mlikuwa nini? Mlikuwa Euro na think walienda 3-3 na Portugal.
Yeah, tulikuwa Euro.
Portugal.
Yeah, 3-3 na Portugal jo. Yeah, so kuna hiyo.
Yeah, alafu pia kuna magames zilikuwa zinahostiwa huko pia.
Oh, okay.
Yeah, manze, naweza uliza manze swali, just listening, nimuulize swali about Netherlands. Nimesikia eti huko hivi wase wanadai kama prostitutes, kuna masto tu unaweza enda hapo hivi wako on display, unachagua mwenye unachukua, alafu unampeleka home. Ni ukweli ama ni uongo?
Lakini Kasco wrong nani, just listening ni a practicing Muslim. Anajua hizi vitu kweli? Wacha tusikie lakini.
Unajua shule tulikuwa tumefundishwa social studies. Sasa hizi
Hiyo internet ya Netherlands ni mbaya jo. Wewe ndio msa wa kwanza kukwama.
Anatuangusha.
Yeah, jo.
Anatuangusha man.
Ama inakaa nini, red light district imechukua all the
bandwidth
ya huko, unajua? Huko inakaa imechukuliwa karibu yote jo. But ulikuwa unauliza, kuna kuwa nayo display ukienda red light district kuna mademu wamejinini wako kwa glass. Vile mimi si mse wa kupurchase, lakini nikiwa huko nilikuwa tempted. Ni vile mimi ni ebony. So ni vile kungekuwa na ebony, ai nafikiri ninge purchase jo. Mtu anyiti kupurchase ni nini? Zack sio viatu kupurchase.
Self-explanatory. Kulipia nini?
Pussy. Par.
Hiyo ni par.
Ndio hiyo sasa.
If you don't get it, forget about it.
Zako anachoma.
Zak
Zak anachoma.
Kiaje tena?
Yaani hizo jina unaziita tu hivyo hivyo yani.
By the way, kitu watu wengi wajui ni ati huku UK escort service ni legal.
Niko nini?
Yeah, escort.
Lakini usiweke pub na usioperate brothel. Wewe wenye utapata wateja wako, machache wenye utawacharge, biashara hizi mfanye huko.
Kuna madha fulani, kuna madha fulani Mkenya, msapere fulani alikuwa na run kibrothel Brito, si ndio?
Na wanalipa tax.
Nakumbuka. Ulikuwa mnajua story?
By the way, hata sasa kuna nini?
Mimi mwenye najua ni Mnigeria, niliona scandal ya Mnigeria.
Oh.
Mnigeria alikuwa na brothel.
Oh, BBC walirun hiyo.
Yeah.
By the way, as we speak right now Kuna a lot of investigation kuhusu hizo money, hizo trade, hizo sexual trafficking.
Ni hapa kwetu.
So anajaribu ku draw the line between which is legal, which is not. So ukivuka border unaingia ndani.
Oh, kuna kuwaga na hizo jo, lakini kupurchase ni ngumu jo. So just listening umerudi jo, so ulikuwa umeulizwa swali. So no, today there is not just listening, lazima uongee pia.
It's okay.
So ushaendaga red light district at least kuona, si ati kupurchase?
Manze anatuangusha man.
I think amemute mic yake. I think amemute.
Amemute, hataki kubonga hii story. Acha tulengee story basi.
Amemute mic yake.
Alafu inatuambia hii nini inashinda ikituambia like
Our room is full or something.
Our room is full, so tunashukuru kabisa. The first time ile kuna wasome baadaye, but the first time ile tuliduigi stream tulikuwa tupita sembao kwa ile tupita sembao.
Hatukufika, yeah. Na hakuna hata mse alikuwa
So tunashukuru wase.
Hakuna mse alikuwa hata on camera. Ilikuwa tu ni comments. So this one is crazy.
Nasemaje Mwafu na Zack, manze nyinyi manze mmenijenga manze, kwa sababu at least mimi podcast yenyu musikizaga. Unajua mimi niko trucking na drive truck almost like 10 hours a day, so huwa tunawasikiza saa zote. Alafu nyinyi watu wa mtaani tunabonga kitu same, unajua?
Yeah.
Yeah. So nashukuru sana manze kwa kukam on board. Nilisikia kuna chali moja alisema, sijui kama ni Alex Red alisema siku ile Mkuru alikam ndiye alijua about nyinyi. Mimi ni the same thing. Nakumbuka nikwambia Mwafu.
See, Alex Red ni from day one. Ni nani alisema hivyo?
Nani alisema?
Kuna msee Ni
Nani alisema?
Umse wa
Michael, Michael.
Hata mimi.
Ni Michael.
Yeah, mi the same thing nikwambia Abel.
Mimi ndo nilijoin na Mkuru.
Yeah.
I know, Abel.
Mimi ndo nilijoin na Mkuru.
Oh.
Sasa nasema nisikia vibaya kwa sababu nilikuwa mtaani August na nikakuwa mtaani December. Ningekuwa najua ingekuwaga ningekuja hata nimekuja kuwagota Mwafu, lakini nakaa mimi mwaka bado.
Oh, okay.
Poa, poa.
Hakuna shida.
Mwafu nakam next week.
Tunashukuru.
Ulisema hivyo una come next week. So kuna wewe na kuna msee pia anajiita Omwami.
Haya, what?
Omwami pia anasema anakuja next week. Kwa sasa nyinyi tutaenda kubongana nyinyi kando juu ya hiyo story ya Logitech cam.
Nafika Friday.
Usijali tutakujenga, isikuwe zile za unakuja na vitu zile, hatutaki vitu za sare, tutakujenga lakini tunataka ni easy ukikuja nayo kushinda tukibai.
Yeah.
Kwa tukibai au way vitu jo.
Yeah.
So kuna vile ukibuy vitu zingine hapa inakuwa ni shida juu ya shida. But tuna nini?
Blanda kiasi.
Lakini vile Saimo pia si tunashukuru.
Yeah.
Unajua hiyo design, ukidu kitu yote ile ni art kiasi, mtu uhope una connect na watu out there. So unacheki. So kucheki tuna connect na wasee from all over.
Kabisa, kabisa.
Kwa hata hapa vile tumeanza hapa tumebambika sana tukicheki. Kwa hata Kenya hatujuagi wasee wanacheki from where. So vile tulikuwa tunacheki sijui sio Kimau, Thika, sijui nini kuna tubamba sana.
Yeah. Ungwaro,
Kwa tunajua Ungwaro, Jeff bado yuko. Jeff ndiye ana represent Kenya saizi. Kila mtu ametuhepa jo.
Yeah, niko.
Yeah.
Yeah, Jeff, hii ni
I know.
Alafu
internet gani unatumia Ungwaro?
Niko.
Tuambie jo.
na kuna wase wengi wana try kujoin but room
Which
Eh?
imejaa, so I don't
Jeff inakaa ni msee wa wash wash.
I know room imejaa.
yeah.
Jeff, kaona za afford internet wewe ni mtu wa wash wash.
Jeff ako Illuminati nini?
Ah, zi.
Yeah.
Kuna mse anaitwa Dan hapa hivi
Yuko Ungwaro na broadband internet.
Hata si yangu hata si expensive vile.
Dan, kwani unatumia kamera gani?
Cheki Mwaf.
Ni aje?
Mimi niko na request moja. Siku nye Kibe anakuja Kenya, make sure amekaa kwa hiyo couch.
Tunaweza furahia, lakini unajua sijui kama nafikiria si tuko lambistic, lakini
Mko piuni.
inaweza kuwa poa, inaweza kuwa poa. Tunajua ni msee, ni content creator kama sisi, ana speak mind yake, tuna speak mind yetu, so inaweza kuwa poa.
Kibe amejijenga. Yeah.
Sasa
Yo, Mwaf, unafaa ubonge hapa na Jeff, maybe ako Illuminati, ako na internet poa, ndio ujoin pia ile story
True, true.
Si ndio jo, nashindwa ni nini jo?
mlikuwa mnabonga.
Illuminati jo. Huyu nani ametujoin kamera yake inakaa funny?
Ah, zi.
Ni Ben, ni Dan.
Ah.
Dan, I think anafaa ku flip.
Dan. Kamera yako unakaa funny yani, unakaa ni kaa Oscar Sudi hivi.
Done.
Anakaa kama Steve Simple Boy.
Unakaa picha ya kitambo.
Anasika Oscar Sudi. Anakaa kama mdansu. Ama ni mdansu. Hapo anaitwa Dan. Dan ni mdansu nini? Dan, ama tunatumia reflection. Alafu hata tukusikii. Uko na ma technical difficulties za Germany. Germany bado iko in the house.
No, I think kuna time alitry kuongea but wase wengi walikuwa wanaongea.
We, mwaf, we. Heshimu Hitler wewe.
Nilikuwa nimeona anakaa kama Steve Simple Boy huyu jamaa ameingia huyo.
Yeah. Alafu hapa kwa comments na chiki msera jitati Saddam Kisenye. Saddam
Eh, eh.
Kisenye vipi jo?
Wapi?
Huoni Saddam Kisenye. Huoni mpaka comment yake ina help us. Comment unacheki.
Saddam.
Jo Kisenye. Alafu anasema amecome late.
Yeah.
Are we surprised? Umecome late ndio unaitwa Kisenye. Buda. Yeah, hatuko surprised buda.
Kali, kali, kali.
Oni Githongo. Okay.
Ah, hiyo noma hiyo.
We sam jueni Githongo ashaingia, so mjue tunarekodiwa jo.
Yeah.
Acha kabla Sonko Githongo ni alikuwa na record.
But nikimweka on nini yake
Akiweka on inaishia.
Kwa corruption mbaya.
Kabla.
anasikiza na speaker, so ina loop back ama headphones zake ziko loud sana.
Githongo ziko loud eh?
Mwaf.
Githongo punguza volume.
Sijui kama naweza uliza wase wako US mazee, hiyo story ya like insecurity mazee ya gun, hiyo gun violence jo.
Ah?
Naweza taka
Haiwashtui.